So guys, mimi sijui kama mmesikia, but kama ni kama pia yako ni Sifuna.
Kithure Kindiki amesema hakuna haja kuahidi watu vitu mingi na hakuna kitu unafanya. Eh? Na alafu tena unakuja kuwaongelesha.
Hatutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hawa wananchi.
Kasongo yeye. Mobali nanga.
Game over.
Kamam kamesema kataki upuzi ya watu kuahidi ahidi vitu na hawafanyi, alafu wanakuja kuongelesha wananchi. Kamam. Hey, karibia karibia customer.
Ameanza kupiga mkubwa wake vita. Ameanza kupiga Kasongo vita.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Huyu deputy president alikuwa amepima speech yake vizuri ama vipi? Ama alikuwa amechanganyikiwa?
Kama Kindiki pia ameanza kuchange mind. Ni kama sasa ameanza kufikiria kama venye ameanza kureact kama litmus paper. Haro. Nimepatana naye ni kama anajaribu kuaddress fundi wake lakini hawezi mwambia indirect. Yaani in short pia ni kama ameanza kuona one time is real.
Ate ground inasemaje?
Jesus. Sasa vita imeanza officially.
Hiyo kiti wachana naye, enda ulisaini Kithure Kindiki. Hiyo kiti itakupeleka vibaya sana, utakataliwa na watu wenyu. Hiyo kiti itakuhaibisha. Wachana.
Hata Kindiki mwenyewe mwenye amekalia kiti anajua tu hii ni ukora, kumbe inaendeleanga na uongo. Haro. Kumbe mwenyewe pia anakaanga tu anaona tu hizi ni ukora, ni venye hawezi ongea. Amefinyililiwa ndio asikuwe impeached kama nani? Rigathi. Haro. Amefinyiliwa ndio asikuwe impeached nda bana. Huyu jamaa akianza kuamua kuongea ukweli, hamtaamini. Akianza kuongea tu hivi ukweli huyu. Haya. Hata hivyo hata kama ulidandia karia, unajua ulidandia wewe sio makanga mwenye ulikuja na hii gari. Wewe ulidandia tu, wewe unafaa kuwe mjanja wewe.
Ni mbaya.
Wamevalia ngozi ya kondoo. Hey, hey, negui.
Eh? Hey. Ati anaahidi vitu mingi na hakuna kitu anafanya na bado anataka aongeleshe Wakenya.
In the next 6 months. In the next 6 months. In the next 6 months. But in the next 6 months.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Tamam, unataka kusema wewe ndio Sifuna?
Sofia the first ni Sifuna bwana.
Oh my God.
Karibia karibia customer.
Kithure Kindiki. Hey, boss atakumaliza. Hey, makofi ni kama utapata mingi. Ni mbaya. Unaanza kumwingilia anaongelesha watu na hajafanya kazi.
Kwani kunaenda aje hapa?
Breaking news. Fire si fire, kamba kwenye shingo. Eh? Fire si fire, kamba kwenye shingo. Sasa ni hapa sasa aanze kutafuta crowd sasa. Ni hapa sasa aanze kutetea kwamba niko na watu, Mheshimiwa Rais, tafadhali mimi ndio nitadeserve kuwa deputy wako. Hii ni sasa ni mbio za kimbikimbi kumtafuta deputy president wa William Samoei Ruto. Otherwise ya Kithure Kindiki. Shh.
Unaget.
Na kwani mtu asipodeliver tu kidogo hivi? Kaleo inafanya watu wanafanya maneno.
Hey, hey. Wamefuta mzungu kazi. Wamefuta mzungu kazi. Ura amefutwa kazi kama government spokesperson. Wamebadilisha yeye na Charles Owino ule kwa askari. Sasa wameanza kuleta tu wale watu wa kusema yes sir. Yes sir. Eh? Sema hii kitu venye iko hivi, yes sir. Wameleta Charles Owino. Ule mwenye tunajuanga tu akikuja hata Citizen. Tulikuwa tunajua.
Akikuja kwa interview zote za Citizen TV, tulikuwa venye alikuwa anaongea, tulikuwa tunajua alikuwa anatetea hao watu. Eh? So wameamua kupatia yeye kazi ya government spokesperson, wametoa mzungu.
Mbona nashukuru Kalau? Mbona nashukuru Kalau?
What are you saying? What is he saying?
Yaani tangu hii kura ya Ol Kalou ionyeshe Kasongo kivumbi, watu wake wakamwambia anza kuondoa hao watu. Ameona aanze na Mwaura, ameona tu aanze na mzungu.
Hii serikali hata uifanyie mazuri aje, bado itakufuta kazi. Yaani hata wajali huyu mtu akona nini shida ya ngozi.
Mkuu alijam kwa sababu ni madharau alionyeshwa huko Ol Kalou. Sasa hata ukiangalia hawa CS wote wenye wamekuwa fired wote ni wa Mount Kenya. Hakuna hapo wa Bungoma, hakuna hapo wa Busia. Yeah. So mkuu ako na mission to revenge.
Kabisa, hata hamuna huruma kama huyo ni kabisa venye ako hivyo na mna mfuta kazi na sisi wenye tuko sawa. Hii huwezi waamini, hata useme nyunya nyunya makwe takataka bila takataka, bado utafutwa kazi. Hawajali kama uko na ugonjwa. Sasa huyo mtu ataenda kutafuta wapi kwa hii jua, na hii jua inawaka mchana? Hata egũthiĩ kũ huyu mtu ataenda wapi? Patie hata kazi yenye iko kwa kivuli. Sasa hii anaanza kutama kienda wapi manongo yenye woi karubino kitu.
Ambieni must go, hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Aro. Ambieni fundi wenu hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Liwalo na liwe, lazima aende nyumbani. Tutafanya bidii yoyote kuhakikisha ameenda. Hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Akaye akijua hivyo. Wacha hii kujipiga kifua ati hizo manini we jenga batuka kijua must go, lazima uende home. Ruto unaenda nyumbani.
Na watu wa Sugoi tuelewane, wakati sisi tunasema must go, nyinyi hamfai kusema must go. Must go where? Na huko ndo nyumbani, nyinyi mnafaa mseme must come. Sasa must go where na nyinyi huko ndo nyumbani, kumbe nyinyi ndio mnaleta confusion.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.